Wasikilizaji wanasema ukisoma comment watu nane wanasikiza sasa hivi FM bila kwa sababu ya muhuni mmoja tumemfuga hapa, anawaharibia reputation yenu, anatengenezea. Kwani mbona wao, kwani kina Maestro wanatusifia kila siku? Kuna siku watuponda Shaffih Dauda, mbona kuna wakati anatuponda? Lakini haiwezekani wewe kila kitu cha Yanga ni negative, kila kitu, kuanzia wachezaji, makocha, viongozi, siasa zao. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi kusema kweli, yaani kesho mwisho Jumatatu tu asubuhi mimi nawaka na barua, wallahi siwezi kukubali. Basi nauli tuachane tu sisi na FM basi. Sasa kwa nini tuendelee kuwa nao kama unamfuga mtu ambaye kila siku anaitukana Yanga, kila siku anaiponda Yanga? Mimi nitakubali vipi mimi kama msemaji wa klabu?
AHMED ALLY, msemaji wa Simba, ameguswa na sakata ambalo linaendelea mtandaoni likimuhusisha JEMEDARI Saidi ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM pamoja na msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara amemshutumu JEMEDARI Saidi kwa bosi wake kwamba afukuzwe kazi kutokana na hiki ambacho anakichambua kwamba anaikosoa vibaya klabu ya Yanga. AHMED ALLY ameguswa na hili, ameamua kuandika ujumbe huu. Umekataa uchawa ndo maana wanakuchukia na machawa wanaokupiga vita ili kuwafurahisha wakubwa wao. Sisi wenye akili tunakupenda, maana ukosoaji wako huwa tunautumia kujirekebisha. Angalizo kwa wamiliki wa vyombo vya habari, simameni na wafanyakazi wenu, vinginevyo watageuzwa watumwa wa kifikra, watalazimishwa wasifie visivyo stahili. JEMEDARI Saidi, usiyumbishwe, simamia ukweli. Yangekuwa ni malalamiko rasmi ya klabu yangeandikwa na Hassan Bumbuli, sio mhamasishaji. Semaji la Kafu na simama na mchambuzi wa Kafu. Na hiyo ndo nukuu ya AHMED ALLY, msemaji wa Simba, akimpa moyo JEMEDARI Saidi kwamba asiyumbishwe na maneno ambayo yanasemwa na Manara. Je, una mtazamo gani kwa hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.